Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Nimekuletea neno hili la kukujenga, neno hili la kukuhimiza na pia kuinua maisha yako, kwa sababu ninajua ya kwamba ni mwaka wa 2020 ambao watu wengi tumepitia mazito na mambo yakakaa kama yamesimama. Lakini ningetaka nikueleze ya kwamba Mungu bado yuko kwenye kiti chake. Mungu bado anatawala na mawazo yake bado ni mawazo na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Neno lake linasema ya kwamba yeye anajua mpango alio nao juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba from today maisha yako yaigiane na mpango wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nimeleta hili neno nikueleze kwa sababu Mungu alinena na Musa. Nimekueleza hivyo siku nyingi. Mungu alinena na Musa na akamwambia Musa ya kwamba enda ongea na wana wa Israeli na ukawaeleze ya kwamba nchi ambayo ninaenda kuwapatia. Kwa sababu anasema ya kwamba ninawatoa katika nyumba ya utumwa, ninawapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini waeleze vizuri, nchi ya ahadi ambayo ninaenda kuwapatia ni nchi ambayo jicho langu hulitazama tuangia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. Na kwa hivyo tuamini ya kwamba Mungu ametupatia mwaka ambao jicho lake limeutazama kuanzia mwanzo Januari na hata tukienda mwisho wake Disemba. Jicho la Bwana linatazama mwaka huu. Jicho la Bwana halijezimika, linatutazama. Anajua ya kwamba yale yote tumeyapitia na ana nafasi ingine hata katika mwezi huu wa 9. Mungu ana nafasi ya kutubariki, ana nafasi ya kutuinua, ana nafasi ya kutujenga katika jina la Yesu Kristo. Singetaka hata mtu mmoja kuvujika moyo wake na kusema ya kwamba kwa sababu biashara yake ilisimama, kazi yake ilienda chini, wengine wamefutwa kazi, kuona kana kwamba hakuna Mungu. Hapana, Mungu yuko na Mungu ana uwezo wa kufanikisha maisha yako. Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Isaiah chapter 58 from verses 11. Imeandikwa ya kwamba I will satisfy your soul in a sun-scorched land. That is the word of God. Ya kwamba nitashibisha nafsi yako katika nchi ya ukame. I will satisfy your soul in a sun-scorched land. Hiyo ndio neno la Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akashibishe familia yako katika nchi ya ukame. Mungu akashibishe watoto wako katika nchi ya ukame. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema. Nimekuletea hili neno la kukujenga na kukuleta karibu, ili nikaweze kukupatia lile neno ambalo Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu ameweka katika moyo wangu, ili nikaweze kukuhubiria wiki hii na wakati kama huu. Nikueleze ya kwamba kuna watu ambao wamemngojea Bwana kwa wakati mrefu, na katika kule kumngojea Bwana wengine wamezimia, wengine bado wanamngojea Bwana, wamesimama. Na mtu mmoja katika Biblia ambaye anatufundisha sana juu ya kumngojea Bwana anaitwa Daudi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 44, neno la Bwana linasema kuanzia mstari wa kwanza, Daudi anasema ya kwamba nalimngojea Bwana na nikamngojea Bwana, nikapata nafasi ya kumlilia Bwana, akasikia kilio changu. Na wakati alisikia kilio changu, neno la Bwana linasema akainamisha sikio lake, akaweza kusikia kilio changu, na kisha akanyosha mkono wake akanitoa kwenye shimo la uharibifu. Usikie vizuri sana. Huyu ni Daudi, alimlilia Bwana akiwa amefika mwisho, amefinywa, amewekwa katika shimo la uharibifu, akamlilia Bwana. Lakini anasema ya kwamba I waited and waited and waited upon the Lord patiently. This is David. Na anasema ya kwamba Mungu akamtoa kwenye shimo la uharibifu. Kuna watu wengi ambao mnanitazama siku ya leo na unaona kana kwamba utaangamia katika ile shimo la uharibifu ambao umeingia. Labda katika kuolewa kwako uliona kana kwamba umeingia katika shimo la uharibifu. Ni ombi langu ya kwamba katika jina la Yesu Kristo Mungu akakuokoe kutokana na shimo la uharibifu. Wengine wanalilia watoto wao kwa sababu wameshikwa kwa madawa ya kulevya na pombe, wameshikwa na addiction ya kila aina. Ni ombi langu ya kwamba Mungu hatakubali watoto wako waangamie kwenye shimo la uharibifu.
Mungu akakubali kunyosha mkono wake na kuokoa wasichana wako kutoka kwenye shimo la uharibifu, shimo la madawa ya kulevya. Mungu akanyoshe mkono wake na kutoa huyo kijana yako ambaye ameingia kwa madawa ya kulevya na pombe na addictions za kila aina. Mungu akanyoshe mkono wake akaweze kutoa yule kijana wako katika jina la Yesu Kristo. Wengine wameingizwa mahali pale ni wazee, wengine ni wamama. Ni wakati wa Bwana kuokoa watu wake kutoka kwenye shimo la uharibifu. Neno la Bwana linasema wakati Mungu alimtoa Daudi kwenye shimo la uharibifu, akamtoa kwenye udongo wa utelezi. Udongo wa utelezi unamaanisha in a place where you don't make any progress, in a place where you don't make any headway. Unakuta ya kwamba unakanyanga hatua mbili mbele, lakini unarudi nyingi nyuma. Unateleza mahala pamoja. Kuna watu wameteleza mahala pamoja for many years. Wamekaa mahali pamoja for many years. Ni kwa sababu walisukumiwa udongo wa utelezi. Wamekaa mahali pale. Kumbuka ya kwamba this is in the book of Psalms 40. Anasema, Bwana umenitoa kwenye udongo wa utelezi, mahali ambapo nimeteleza miaka yote. Nikienda kufanya kazi ninakuta ya kwamba sifanikiwi. Nikitafuta kazi niajiriwe hakuna kufanikiwa. Umenitoa kwenye ule udongo wa utelezi na umeniwekea kwa mwamba. Miguu yangu umeimarisha. It is my prayer ya kwamba Jehova Mungu ataweka miguu yako kwenye mwamba katika jina la Yesu. Mungu ataimarisha miguu yako. It is my prayer. Mungu ataenda kuimarisha familia yako. The Lord is going to establish your family. The Lord is going to settle your life in the mighty name of Jesus. Halafu hakumalizia mahali pale, akasema ya kwamba Jehova umenipatia wimbo mpya wa kukusifu, sio wimbo wa maombolezo, sio wimbo wa huzuni, wimbo wa kukusifu. Ni hivyo anavyosema, umewekea ulimi wangu katika kinywa changu, umeweka wimbo wa kukusifu. It is my prayer this day in the mighty name of Jesus that Jehovah God is going to give you a new song in the name of Jesus, a song of praise in the mighty name of Jesus Christ, and not a song of sorrow, not a song of defeat in the name of Jesus, not a song of lamentation. No, the Lord is going to give you a song of praise in the name of Jesus Christ. Kuna nabii mmoja ambaye aliyetangaza, akapata nafasi ya kutangaza ya kwamba hakutakuwa na mvua katika Israeli kwa miaka mitatu nusu. Yeye aliitwa Elijah the Tishbite. Na Biblia inasema vizuri in the book of 1 Kings chapter 17, alitokea tu akamkuta mtumishi wa Mungu, akamkuta mfalme Ahab, na akamwambia mfalme Ahab, kwa sababu umeuza Israeli mzima kuabudu miungu ya Baali, basi Mungu asema ya kwamba hakutakuwa na mvua miaka mitatu unusu. Na mpaka yeye anasema ya kwamba hapa kutanyesha wakati mimi nitasema. Neno la Bwana linasema ya kwamba Elijah kutoka mahali pale alipata sauti ya Mungu ikimwambia ya kwamba hili jambo umetangaza, kwa sababu kutakuwa na kiangazi, wewe nitakupatia nafasi ya kitu ambacho kinaitwa daily provision, yaani chakula chako cha kila siku. Hautakosa mkate, hautakosa nyama, na pia hautakosa maji ya kukunywa. Akamwambia, chukua barabara ya kuteremuka kwenda mashariki na uende katika mto Kerithi ambao upande mwingine ni Jordan, na mahali pale mimi mwenyewe nitatuma kunguru, atakuwa anakulisha mahali pale. Utakuwa unaletewa mkate, utakuwa unaletewa nyama, na pia maji utakuwa unayatumia kutoka kwa hiyo chemi chemi, the well of Kerithi, utayatumia yale maji. Neno la Bwana linasema Elijah Mtishbi kwa furaha akateremka akaenda mahali pale. And on a daily basis, I want everybody to hear this, on a daily basis, kila siku aliletewa chakula. Asubuhi analetewa nyama na analetewa mkate. Jioni analetewa mkate na analetewa nyama na kunguru ambaye alikuwa ameamrishwa na Bwana. Ninataka kusema hivi kwa sababu kuna watu mumemgojea Bwana, na Bwana ameniambia nikutangazie kwa njia ya unabii ya kwamba the Lord Almighty God will give you daily provision In the name of Jesus Christ. Najua mambo imesimama, mengine yamekauka, mambo mengine tunajua ya kwamba kabisa kupata chakula ni gumu, lakini kama vile Mungu alilisha nabii wake, anaweza akalisha familia yako. Every day analetewa nyama na mkate asubuhi na jioni, na maji anakunywa kutoka chemichemi ya Kerithi. Neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba wakati mmoja ulifika katika hali yake ya kumngojea Bwana Elijah, neno la Bwana inasema kuguru hakuleta mkate tena, hata hakuleta nyama. Alafu neno la Bwana inasema chemichemi ya ule mto wa Kerithi, Biblia inasema ya kwamba ikakauka, hakuna maji, na amekaa mahali pale. Na neno la Bwana inasema akakaa pale for many days. Mungu akaona huyu mtu amenigojea, mambo yote yamekwama, kisima kimekauka, hakuna tena nyama inaletwa na mkate, lakini bado amenigojea. Neno la Bwana inasema and after many days the word of the Lord came to Elijah the Tishbite. Akamweleza Elijah, ondoka mahali hapa sasa, elekea mpaka kule Zarepati ya Sidoni, kwa sababu kuna mama mjane ambaye nimetayarisha, ambaye mahali pale mimi pia nitakuwa ninaleta chakula mahali pale. Neno la Bwana inasema Elijah akaamuka akaelekea mpaka Zarepati ya Sidoni, akakuta mama mjane mahali pale, akamuomba mama mjane, nipatie mkate, nipatie maji. Alianzia maji, nipatie maji. Mama akakimbia akamsimamisha, hey, simama, nipatie mkate. Akasema kama uishivyo, mimi nimebakisha unga wa mkate wa mtoto wangu na mimi tukule, lakini kesho tukufe. Mama alikuwa anaona maangamio, lakini Elijah akamwambia nitengenezee mkate wa kwanza. Alafu wakati alitengeneza akamletea mkate wa kwanza. Kumbuka ilikuwa ni chakula ya mtoto wakati aliitumia. Neno la Bwana linasema katika ile nyumba ya yule mjane mkebe ya unga, na Biblia inasema kibuyu cha mafuta hakikukosa on a daily basis. Malaika alikuwa anatumwa, anakuja anajaza mkebe, anajaza unga kwa mkebe. Malaika anatumwa na kile kibuyu cha mafuta kinajazwa kila siku. Watu wangapi mnainua imani yenu ya kwamba katika mambo vile yamesimama, katika ugumu wa maisha haya, the Lord is able to give you daily provision. Mkebe wako wa unga unaweza ukawa na unga kila siku. Kibuyu chako cha mafuta kinaweza kikawa na mafuta on a daily basis, not on a weekly basis, on a daily basis. Mungu anaweza kufanya ule muujiza. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wale wote ambao mumenitazama na wale wote mumeinua imani yenu, I pray, hata kama Kerithi yako imekauka, hakuna chemishemi tena, hata kama kuguru haleti nyama tena, Mungu amekutengenezea njia mpya, a new direction ambayo anaweza kukupatia provision yake ya kila siku, ukaipokee katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo ningetaka ninene nawe kwenye kile kitabu cha Numbers. Numbers chapter 9 from verses 19 going downwards to verses 23. Neno la Bwana linasema ya kwamba kuna wakati wana wa Israeli walikuwa na wakati mgumu wakati mwingine. Neno la Bwana linasema ya kwamba kutoka kwenye nyumba ya utumwa wameingia katika jangwa, safari ya jangwa ya kutembea for 40 years. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu alikuwa amenena na nabii wake, akamweleza Moses, uambie wana wa Israeli, usikize vizuri, uambie wana wa Israeli katika hii safari sitaki watumie mawazo yao, akili zao. Hapana, mimi nitawapatia malaika atakayewaongoza. Namba 2, nitawapatia wingu wakati wa mchana ambalo litakalo waongoza kule wanapaswa kupitia, na ni wakati gani wanapaswa kutembea, na ni wakati gani wanapaswa kupumzika. Na neno la Bwana inasema ya kwamba Mungu akawaambia Musa, waeleze wakati wa usiku nitawapatia kikingi cha moto ambao kitawaongoza na kitawalinda wakati wa usiku. Hayo ni mambo matatu, kwa sababu katika hii safari, jameni, ningetaka niwaeleze ya safari katika maisha haya Mungu ametupatia miaka 100, miaka 120. Ningetaka niwaeleze katika hii miaka Tunahitaji wingu la Mungu la kutuongoza, wingu la Roho Mtakatifu. Wakati ule ambao nimekuambia in the book of Numbers chapter 9 from verses 19, ningetaka nikueleze kulikuwa na wakati mzito, maana neno la Bwana linasema ya kwamba kuna wakati wingu lilikuwa linasimama na linasimama the whole day, ya kwamba hakuna progress that day. Hiyo ni siku tu na wakati wa kupumzika, hakuna kuenda safari. Labda wengine walikuwa so eager wakisema ya kwamba tumeambiwa tutoke katika nyumba ya utumwa, hakuna kupumzika, ni safari mfululizo. Hapana, neno la Bwana inasema wingu kuna wakati lilikuwa linasimama, wasiende safari, linasimama kwa siku moja. Neno la Bwana hapo linasema vizuri ya kwamba wingu kuna wakati lilikuwa linasimama siku mbili, ya kwamba hakuna kitu kinaendelea. Watu wanaketi tu, wengine wanalala, hakuna kitu kinaendelea, na wingu liko tu mahali pale, uwepo wa Bwana uko pamoja nao. Na neno la Bwana inasema kuna wakati lilikuwa linasimama kwa miezi, mwezi moja, miezi miwili. Hata ninaendelea kusema kuna wakati wingu lilikuwa linasimama mahali pamoja kwa mwaka mzima, one whole year, one full year. Unakuta wingu limesimama, hawaendi safari. Mpaka wengine wananungunika, wanauliza kaitwa kinyire, kwani tulifika? Kwani tulifika? Kwa sababu wingu haliendi. Lakini hakuna mtu angelisukuma, lilikuwa linakuwa controlled from heaven, ya kwamba wakati wa kupumzika mwaka mzima, wakati wa kuendelea na safari. Na ningetaka niseme hivi kwa sababu kuna watu ambao wingu lao limesimama. Unakuta biashara the whole day wingu limesimama, haujauza kitu, hakuna kitu umefanya. Kuna wingu la familia limesimama, hakuna progress in that family for the last 5 years. Wingu lilisimama miaka 5, wingu limesimama mwaka mzima. Kuna watu kama mimi ambao Mungu aliwaita akawaambia endeni mkafungue makanisa. Umefungua kanisa sasa ni mwaka wa 7 na wingu lilisimama, maana washirika ni 12 kama wale wa Yesu Kristo. Wingu limesimama, limesimama miaka 7, limesimama miaka 5. Watu wengi wameingiwa na roho ya anxiety. Ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba we are not supposed to be anxious. Be anxious of nothing, but everything given unto God in prayer. Seek the face of God. Kwa sababu hiyo roho ya anxiety imetuingiza magonjwa ya BP, imetuletea magonjwa ya kisukari, mengine imetuletea magonjwa ya depression. Kwa sababu wingu limesimama. Ni kuelewa, watu hawaelewi ya kwamba wingu limesimama, watu hawaendi, watu, there is no progress. Ningetaka nilete hili neno ya kwamba Roho wa Bwana kupitia kwa Mungu ameweza kunipatia huu nabii ya kwamba wakati umefika la wingu letu kuondoka, wingu la baraka, wingu la safari. Amuka, jifunge mshipi sasa. Amuka wale ambao ulikuwa umefika mahali, umeashiria biashara yako, amuka tena uirudie. Amuka tena urudie familia yako, maana tunaanza safari ya baraka. Tunaanza safari, wingu la Bwana linaondoka sasa. Na hii ni unabii ambao Mungu amenipatia. Wingu lake limeanza safari tena, safari ya baraka, safari ya kufanikiwa. Inuka wewe ambao uliona watoto wako umewasomesha na wingu limesimama, hawajapata kazi miaka 5, miaka 6. Amuka tena, waambie waamuke, waambie wainuke. Wingu la baraka limeanza safari, na singetaka ushelewe. Pokea neema ya Bwana, pokea uzuri wa Bwana, pokea kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako ya kifedha, wingu lako limesimama, lakini ningetaka niseme kwa njia ya unabii, wingu lako limeanza sasa safari tena katika jina la Yesu Kristo. Labda wewe umenisikiza na umekaa kwa magonjwa for a very long time, kama yule mzee aliye ameandikwa kwenye kile kitabu cha John chapter 5, aliyeishi katika lile ziwa la Bethsaida miaka 38. Na neno la Bwana linasema siku moja Yesu akamtokea akamuuliza ya kwamba wewe ungetaka kupona? Na neno la Bwana linasema ya kwamba akasema, sina mtu wa kuniweka kwenye maji wakati malaika anayatimua yale maji. Lakini ningetaka niseme kuna watu wengi ambao wamekaa katika hali moja for a very long time, lakini Mungu anasema ni wakati wao wa kuinuka, kwa sababu wingu lake limeanza safari. Mzee akaambiwa ya kwamba jitwike godoro lako uondoke.
Go back to your family. Enda ukafanye kazi sasa tena. Amuka, enda kwa watoto wako. Miaka 38 mahala pamoja akiwa amegojea uponyaji. Kuna watu Mungu anaponya leo, anawaambia wainuke katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa katika Bethsaida, katika jina la Yesu. Lazima urudie familia yako, lazima upone, uamuke, urudi kwa kazi yako. Jitwike, jitwike ile godoro lako, ukaondoke, urudi kwa familia yako, urudi kazini katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombe kwa watu wale wote ambao umekaa mahala pamoja for a very long time. Ninataka niseme Mungu akupatie neema na kibali cha kuinuka tena na kuanza kufuata wingu la baraka, maana Mungu ameashiria wingu la baraka la Roho Mtakatifu. Safari ya baraka tunaianza tena katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombee wale wote ambao ni wagonjwa, magonjwa ya kila aina, Mungu akawaponye. Ninataka niombee wale wote ambao mioyo yao inawasukuma kujitolea sadaka zao na pesa zao, kujilipia fungu lao la kumi, nikaweze kulipia programu hii ili nikaleta hili neno tena la tumaini. Mungu akawatengenezee njia. Nitabariki maisha yenu ya kifedha katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamezunguka, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea watu wako wale ambao wamekaa mahala pamoja kwa wakati mrefu, wamezunguka mahala pamoja kwa wakati mrefu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa neno la unabii ambalo umenipatia ya kwamba wingu la safari na baraka limeinuka na kuanza kuenenda. Ninaomba katika jina la Yesu ukawapatie a new direction in line with your cloud of blessing in the mighty name of Jesus Christ. Ninaashiria kibali, ninaashiria neema ya kuinuka na kufanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wewe kijana inuka sasa. Wewe mzee, wewe mama, wewe msichana inuka tena sasa. Safari ya baraka imeanza na Mungu akakufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe kwa sababu yako wewe hujaokoka. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Mungu akakubariki, neema ya Bwana ikawe juu yako. Ninaomba ya kwamba inuka sasa, rudi kanisani, mtumikie Bwana na Mungu atakubariki. Bwana aweze kuwafanikisha. Ninaombea wale wote sasa ambao wanajitolea sadaka zao. Ninaomba hata wale ambao uliletwa chini kabisa kimaisha na Mungu amekupatia sadaka ziwe nyingi ama kidogo, jitolee. Kuna nambari nimekuwekea mahali pale, na ninaomba Mungu akakufanikishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba uwezo, ninaomba nguvu kwa ajili ya watu wako wanapojitolea sadaka zao, wanapolipa fungu lao la kumi, wanapojitolea masadaka ya watoto na masadaka ya biashara. Ninawafanikisha katika jina la Yesu Kristo, wakafanikiwe milele daima. Ninaomba ya kwamba uwezo na nguvu zako zikawe juu ya maisha yao katika Kristo Yesu. Nimeomba na kubariki sadaka za watu wako in Jesus name. Amen. Kuna link ambayo nimekuwekea mahali pale kwa sababu Mungu amenipatia mzigo mkubwa kuinua jeshi la maombi katika taifa letu la Kenya na mataifa ya nje. Ile link ya Telegram unaweza ukajoin. Tuombe pamoja, tushikane, tuombe taifa letu, tuombe familia na tuombe kanisa la Kristo, na Mungu akaweze kuwabariki. Nafasi hii ninataka niombe kwa sababu ya watu wote ambao ni wagonjwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba in the book of Psalms 107 and verses 20, he sent his word and healed the sick. Alituma neno lake likaponya wagonjwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kila aina Mungu anayaponya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana ya kwamba unaenda kuponya ugonjwa wa diabetes in the mighty name of Jesus Christ.
Wale wote ambao ni wagonjwa, naomba ya kwamba ule ugonjwa ukaondoke kwa damu yao katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao ni wagonjwa wa ukimwi, ninalaani ule ugonjwa ukaondoke, virusi vikaondoke kwa damu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Mfalme, kwa sababu ya wale wote ambao ni wagonjwa, ugonjwa wa kansa, saratani ya kila aina ikaondoke kwa ule mwili katika jina la Yesu Kristo. Saratani, kansa ya matiti, kansa ya damu katika jina la Yesu, leukemia ikaondoke, kansa ya mifupa in the name of Jesus, kansa ya ulimi ikaondoke kwa ule ulimi katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea goita na mauvimbe ya kila aina yaondoke kwa ule mwili, yakayeyuke kama mshumaa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Mfalme ya kwamba unaenda kuponya magonjwa yote ya hypertension, magonjwa ya BP katika jina la Yesu Kristo. Wale wamesukumwa na stroke kwa miaka mingi, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mfalme, wale wote wamesubuka na magonjwa ya figo, ukawapatie figo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Mfalme, wale wote ambao wamesubuka na alaji za kila aina, ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Waponye magonjwa ya ngozi katika jina la Yesu Kristo. Alsas zikakauke, vinonda za kila aina zikakauke katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kichwa yakaondoke, depression ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uheshimiwe daima. Ninaomba Bwana kwa sababu ya wale wote ambao waliovujika mifupa yao kwa sababu ya maajali ya barabara, ninaomba ya kwamba Bwana mifupa yao ikashikane, miguu yao ikawe sawa, mikono yao ikawe sawa. Waliovujika migongo, ninaomba ule uti wa mgongo ukapone katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamesetwa na kusukumwa na magonjwa ya kifafa, ninaikemea pepo ya kifafa katika jina la Yesu Kristo. Iondoke kwa yule kijana, iondoke kwa yule msichana, iondoke kwa yule mtoto katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uheshimiwe daima kwa sababu ya uponyaji wako. Uheshimiwe Mfalme. Wale wote wamekulilia kwa miaka, uwabariki na watoto. Wale wote walioitwa tasa, Bwana ninaomba ukawarejeshe tumaini na furaha ya kuzaa na kupata watoto katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Asanti kwa uponyaji, asanti kwa uponyaji Bwana, utukuzwe milele, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa Mungu amewaponya wale ambao umekaa hospitalini kwa wakati mrefu. Inuka sasa, Mungu amekuponya. Rudi kanisani sasa katika jina la Yesu Kristo. Wale umekaa nyumbani umesetwa na magonjwa, inuka sasa, pata nguvu, Mungu amekuponya. Turudi kanisani sasa, tumefunguliwa, tumtumikie Bwana. Mungu akaweze kuwabariki, Mungu akaweze kuwaongoza. Ni ombi langu ya kwamba utatanguliwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wema wa Bwana ukawe juu yako, fadhili za Bwana na rehema za Bwana zikaweze kukufunika wewe na familia yako. Mungu akafanikishe kazi ya mikono yako katika Kristo Yesu. Amen. Mungu aweze kuwabariki. Mimi nimekuwa pamoja nawe ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu, nikisema shalom, shalom.